Salama kabisa mamangu anasemaje? Ya, nimefika salama. Nasema nimefika salama, sijui nyinyi huko. Ah, bwana jana safari ndefu sana, nimechoka sana mama kweli kweli. Kwa sababu saizi hapa ndo nimefika Kigoma. Ila jana tulilala Mwanza, sio anapeta Nyegezi sijui pale.
Simwahudumie wote jamani, mbona wote mmejibweteka sehemu moja baada ya kuhudumia wateja?
Ah, sasa mama, sika na kwamba nakataa. Mimi sijakataa.
Changamka. Kiti kimoja unaweka masaa 20 jamani.
Sijakataa. Sijakataa. Ila sasa unajua ni kweli Kigoma ya zamani sio ya leo. Lakini ningewezaje kuwapata wazazi wangu? Ningewezaje kupata ndugu zangu? Kwa hiyo imenilazimika tu mimi nije. Sikuwa na jinsi mama. Ndio. Kwani mama sasa wewe una uwezo wa kunani jamani wa kupiga simu kwenye Radio Free? Wewe piga simu Radio Free kipindi cha Search Line kama hivyo unavyosema mwenyewe. Tafuta historia yangu wewe, nimeshakwambia yote unaifahamu. Uliza kwamba Eris Mutamba ambaye ana asili ya Kikongo na mdogo wake anaitwa Jojo Mutamba. Babu yao anaitwa Mzee Mutamba, wote walikuwa Kigoma, walikuwa ni wakimbizi. Ina maana kwamba alafu katika nani hii unataja namba zangu kwamba mtoto mjukuu wao ndugu yao anawatafuta, hajawahi kuwaona. Anapatikana wapi? Anapatikana Dar es Salaam. Unaona? Mimi huku nikiwa niko huku Kigoma naendelea kuwatafuta. Huenda pia kasaidia kama unavyoshauri. Sina jinsi. Natamani kuona ndugu zangu. Natamani kumuona mama yangu, hata mama yangu mdogo au hata babu.
Lakini leo nilipofikia ndugu wangu amefika mwisho. Yaani siwezi kuendelea kukaa na wewe pale. Hali inazidi kuwa ngumu. Mume wangu kutwa namuona amenuna. Na si kwamba ananuna bana mimi, ananuna kwa sababu mimi mwanamke kama sina akili. Chumba kimoja bado mimi nakubeba mzigo mwingine niuweka ndani.
Dada, ndo mimi nitaenda wapi sasa? Naomba unisaidie.
Mimi naelewa kila kitu na ndio maana tangu mara kwanza sikukutupa. Ningekuwa sina msaada wote kwako, ningekukatalia hata kukaa hizo siku 3 4 5 ulizokaa kwangu. Lakini nimekaa naye kwa sababu na roho ya kibinadamu na nina huruma pia. Lakini sasa hivi nilipofikia ndio kuona utumie akili, ufikirie kwamba dada kweli hali yake ni ngumu. Chumba kile kimoja, naishi na mume wangu, na wewe pia nimekuweka mle ndani tunakaa wote. Kamgaa kenye ndio ukali nilichokuwa nategemea tupate riziki, mambo hayaendi. Wewe mwenyewe unaona wateja kabisa hamna. Nitegemea mara kwanza tuko wote wawili, tunafanya kazi wote kwa pamoja na nguvu za watu wawili, si kama ya mtu mmoja. Tutapata viriziki maisha yaende. Lakini na wewe mwenyewe ndio umeharibu, una mimba.
Dada.
Aya, nakusaidia nini tena zaidi ya hapo? Mimi cha kukusaidia leo hii nitakupa nauli, uende ukamtafute huyo mtu alikujaza mimba huko Morogoro, ujue la kufanya. Mweze kuendelea akusaidie nawe mjue mnafanya nini. Lakini mimi zaidi hapo sina cha kukusaidia. Hali yangu mwenyewe unaiona kimaskini. Kimgaa chenyewe siku hizi ikipita siku mteja mmoja, na siku nyingine ndio tunalala bati kabisa, hamna hata mteja. Mimi nitaishije? Nitakuweza kukulea wewe pamoja na mtoto kweli?
Dada, mimi hata Morogoro kwenye hata sikujui. Sasa nataka kwenda hata mara moja. Nitaendaje sasa?
Wewe hiyo mimba ulimuonaje wewe mtu akakubalikiza ile mimba sijui akakuweka huko Morogoro?
Sikujui. Si ndio alikuwa nimekwambia alikuwa anakuja huku kufanya biashara ya samaki, kuchukua huku kupeleka huko Morogoro.
Ulionana naye wapi mara kwanza?
Pale katika mkao kwetu pale.
Sasa wewe si umesema huyo mwanaume alikupa mimba ni mtu maarufu? Ukifika tu muulizie jina lake utampata, na uombe Mungu hilo jina aseme kupa la uongo. Unadhani nitafanya nini tena? Mimi maisha siyawezi, maisha magumu. Yaani nakaa muda mwingine saa nyingine ninalia. Mume wangu ndo yule ndo na mimi namtegemea, ananuna kutwa. Ananuna, yule ni mwanaume, anaona kabisa mwanamke ni mpumbavu. Hasina akili. Chumba kimoja na kumleta tena mtu mwingine kweli jamani? Mungu akusaidie na hizo hela zako uzitumie kwa uangalifu. Ni kidogo lakini uhakika zitakufikisha ambako uko unataka. Ila hakikisha unampata huyo mwanaume. Unampata, unamweka mikono, umwambie ile hiyo mimba. Sawa?
Sawa dada.
Ufike salama. Nakukumbuka. Kwaheri.
Bye.
Haya, bye.
Sawa mama. Wacha haya, nakupenda eh. Haya mama. Haya, siku njema eh. Karibu.
Samahani kijana. Unajua muda wote hapa nimekaa na kusikiliza maongezi yako, ila kuna kama jina umelitaja.
Jina gani?
Hilo la Alice.
Eris.
Mimi kuna binti mmoja namjuaga alikuwa anaitwa Alice. Nilikuwa naishi naye lakini ni miaka mingi sana. Anaitwa Alice, ni Mkongo. Walikuwa ni wakimbizi. Nilikuwa nakaa naye, sijui ndio huyo.
Ulikuwa unakaa naye?
Alice.
Eris Mutamba.
Namfahamu Alice ndio.
Mama, unamfahamu Eris? Mama, unamfahamu Eris?
Namfahamu. Kwani Alice ni nani?
Eris ni mama yangu. Eris ni mama yangu.
Jamani, Alice.
Mama, unamfahamu Eris?
Namfahamu mimi, alikuwa ni mtoto wangu, nimekaa naye nimemkuza mimi. Alice ina maana ile mimba aliondoka nao ndio wewe mtoto wake?
Mama, niambie ukweli, ndugu zangu wako wapi?
We.
Niambie babu yangu yuko wapi? Nahitaji kumuona babu. Mama yangu mdogo yuko wapi?
Ni story ndefu sana.
Naomba uniambie tafadhali.
Hey. Alice aliondoka na mimba kubwa. Kumbe wewe ndio mtoto wake.
Mama, naona kama unazunguka. Naomba uniambie babu yangu yuko wapi? Mama, ninaomba uniambie tafadhali. Kiukweli kabisa sina cha kusema zaidi ya kusema nashukuru, kwa sababu wewe ndio umefanya kabisa kwamba nijisikie na amani, ijapokuwa inauma, lakini sina jinsi. Kiukweli kabisa sina cha kusema zaidi ya kushukuru. Nimetafuta ndugu zangu, nimetafuta ndugu zangu, nimetafuta mama, nimetafuta baba, kiukweli sikumuona. Ila toka nimekuja hapa Kigoma baada ya kukutana na wewe, ndio umekuwa sababu ya wewe kuifanya kujua familia yangu. Sina kingine cha kusema zaidi ya kusema nashukuru sana mama.
Hamna shida, ndio dunia ilivyo. Ndipo unapoweza kumsaidia mtu umsaidie, kwa sababu hujui leo kwangu, kesho kwako. Ndio dunia jinsi ilivyo. Mimi nashukuru pongeza pia kwa kijana kama wewe. Vijana wengi sana wanasahau wazazi wao, lakini wewe kwa kutambua kama kuna mama mdogo ambao unaweza kumtakiwa umsaidie na mtu mwenyewe ukiingia katika hali kama ile, ni vijana wachache sana. Nakupa pongezi kwa hilo.
Sawa, ila kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nilikuwa naomba msaada wako niweze kwenda naye Dar es Salaam ili nikupate kumtibia, kwa maana hali yake inaniumiza. Ndio mamangu wa pekee aliyebaki. Kwa hiyo nataka nirudi naye Dar es Salaam at least akatibiwe, huenda Mungu anaweza akamsaidia akapona. Kwa hiyo kitu pekee ambacho ninakuomba, naomba unisaidie, kwa sababu pale alipo na ujauzito ninaumia. Ninaumia.
Kuna shida, lakini sasa tatizo linakuja, utawezaje kusafiri naye katika hali kama hiyo?
Ya, ndio nilikuwa nataka nafikiria kufanya utaratibu wa kwamba niende kwenye basi nikaangalie kwenye adventure au gari gani, ili kama wataniruhusu kusafiri naye kutoka hapa Kigoma mpaka Dar es Salaam itakuwa ni jambo zuri sana, ila sasa sijajua nitasafiri naye katika mazingira gani.
Maana huyu peke yake na uhakika mwezi, yaani ni mtata peke yake mwezi kabisa. Na katika hiyo labda niombe watu mwandani tumshike, tumsafishe kidogo, awe katika mazingira mazuri. Alafu niite vijana wa kusaidia kumbeba kwenda naye. Peke yake utomweza.
Kwa jinsi hiyo mama, nitashukuru sana kama akifanyiwa usafi mama.
Hamna shida, ngoja nione. Kina Karimu! Karimu!
Vitu vyako mwanangu nimeviona. Wewe umefanya vizuri sana. Kwa nini umechelewa mpaka sasa hivi kupata hii unachohitaji?
Ni kweli baba, kwa sababu kiukweli unajua kazi sasa hivi inaenda kwa kujuana. Kwa sababu kila unapoenda kwenye kampuni au kwenye shirika lolote wanakuambia mpaka wakufahamu. Na hasa tasnia yetu hii ya uhasibu kiukweli inakuwa ni ngumu sana kupata kazi.
Lakini sasa
Ndio baba.
mimi ningeweza kusaidia hii. Lakini lazima nijue background yako. Hali ya dunia imebadilika. Kwa hiyo mashaka ni lazima yawepo.
Kweli. Sasa baba, wewe nyumbani kwetu nakujua, mamangu mdogo unamjua. Siku zote tunaishi tunasali wote kanisani muda wote. Ndio maana umeshanifahamu.
Ni sawa, nimekufahamu. Ni sawa. Mimi mamako mdogo namfahamu. Pamoja na kumfahamu, lakini ni lazima nipate kujua undani wako. Sio mpeke mtu hivi hivi.
Mwanangu. Labda nijue asili yako umetokea wapi. Hai kazi ya mahesabu hizi. Ni lazima upate mtu ambaye unamjua kabisa huyu nampeleka asili yake wapi. Hizi ni kazi za watu.
Baba, kiukweli nakueleza kitu ambacho sikuwahi kumweleza mtu yeyote katika maisha yangu. Kitu ambacho nakueleza inanibidi kwa sababu nina shida. Inanibidi nikueleze kwa sababu ninahitaji kazi na nimehangaika sana. Kitu pekee ambacho nataka nikwambie babangu, mimi unavyoniona na mama yangu mdogo ambaye unamfahamu kama mama yangu mdogo, lakini kiukweli si mama yangu mdogo na wala sina undugu naye hata chembe. Huo ndio ukweli ninaokuambia babangu
Na maana yule unaishi naye sio mamako mdogo kuzaliwa.
kabisa.
Na maana ulikuwa unaishi tu pale.
Ni historia ndefu sana. Mama yangu mimi alikuwa anaitwa Eris Mutamba. Eris Mutamba yeye alikuwa na asili ya Kongo. Walitoka Kongo kukimbia machafuko miaka hiyo. Ila kwa upande wa baba hakika simfahamu. Mama sikuwahi kumuona hata kwa kipande cha picha. Baba simfahamu. Pale ninapoishi ninaishi kwa rafiki, niseme rafiki tu kama wa mama, kwa sababu dada yule mamangu mdogo, dada yake ndio alikuwa na rafiki wa mamangu. Kwa hiyo ananisaidia, na muda wote nimekuwa nikiishi sikuwa nafahamu. Na kihistoria mamangu mimi anaitwa Eris Mutamba. Eris Mutamba wao walitoka Kongo kama wakimbizi, wakaja Kigoma. Baadaye babu yangu kihistoria alijenga nyumba, wakawa wanaishi. Babu akamfukuza mama baada ya kupata ujauzito. Alipopata ujauzito mama, ninavyosikia, alipewa ujauzito na mtu ambaye alikuwa anaitwa James Chekalage. Kiukweli mama yangu alifukuzwa na aliondoka Kigoma baada ya kupewa ujauzito, akaenda Morogoro kumtafuta James. Baadaye mama yangu mimi alifariki. Sasa kwa jinsi kama hiyo, mimi sielewi baba ni kabila gani. Sasa kitu ambacho nakijua mimi, baba yangu anaitwa James Shekalage. Kwa hiyo nikwambia mimi ni mtu wa asili ya mahali fulani, nitakuwa nakudanganya baba yangu.
Na maana mamako ni Mkongo kabisa ya asili.
Mamangu mimi asili yake ni Mkongo kabisa, na wao wameishi Kigoma, wamekulia Kigoma mpaka anaondoka kumtafuta baba yangu, na mpaka mimi nazaliwa Morogoro, aliondoka akitoka Kigoma, lakini asili yake ni Mkongo.
Kabisa. Kama yule Eris. Mimi ndio nilikuwa mpenzi wangu.
Baba, mbona katika wakati mgumu sana
Nakwambia kwa sababu kipindi nafanya zangu biashara zangu za dagaa kupeleka Morogoro, nikija pale kwenye genge lake ndio nakuta pale na kunywa chai pale, ndio kaza kujua na mamako. Mimi yule ni mpenzi wangu. Kwa kweli nilikuwa nampenda sana.
baba. Unajua sikuelewi unachokiongea. Sikuelewi unachokiongea. Yaani sielewi unazungumzia nini hasa. Eris, unamfahamu Eris?
Mimi ndio James.
Hapana baba. Hapana baba.
Nakwambia mimi ndio baba yako.
Hapana.
Kabisa ninakwambia.
Baba, siku zote tunaishi wote, wewe ndio James Shekalage.
Kwa sababu jinsi ulivyokuwa unaniambia, navivuta ile picha kwa historia yako ulivyoniambia, najua kabisa huyo unazungumzia ni nani. Lakini nakwambia mimi ndio James Galaga ambaye nilikuwa nafanya biashara kutoka Dagaa pale Morogoro na kupeleka mikoa kwa mingine. Mimi ni baba yako. Na chanzo kukutana na mama yako ilikuwa ni hivi.
Kila siku ndio tunakutanaga magesti tu kila siku. Kwa nini usitafute chumba tuweze kupanga kule na kukaa kule? Kwa sababu tu kila siku magesti, magesti. Mimi najua naogopa sana.
Unajua Alice, mimi ni mfanya biashara. Sasa kama ni mfanya biashara, nazunguka mikoa mingi sana. Kwa hiyo siwezi kufika hapa kupanga chumba, alafu sehemu nyingine tena napanga chumba na kuwa naishi sehemu ngapi? Kwa huwa kila sehemu napofika nafikia guest, vyumba vya wageni. Kama nikifika hapa napanga, nikifika sehemu fulani napanga, inakuwa rahisi kwangu na biashara ambayo naifanya.
Nahitaji uwe mama wa familia yangu na na mipango na endelevu juu yako. Sasa kuna kitu nimegundua kwenye familia yako. Nimemuona baba yako ni mkorofi sana, alafu mtu pekee ambaye unaona naye nimekuja kugundua ni dada yako. Wewe na dada yako wewe mnaelewana sana, lakini hata bosi wako pia mkali sana. Nimekuja pale ofisini kwenu, nimeona jinsi mnavyoishi. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuandama kwenye maisha yako, lakini usijali, na kuhakikishia safari hii nikipeleka mzigo, nikirudi na kuchukua.
Umejuaje kuwa baba yangu ni mkali? Umejuaje hayo yote?
Kuna kitu kimoja ambacho kipo, mtu ukimpenda kwa dhati unakuwa unamfuatilia kila nyendo ambayo anapita. Najua changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye maisha yako.
James, unajua nakupenda sana.
Unajua
Unajua naumia, unajua nafikiria, unakuwa mbali, naumia ujue. Yaani sijajua nikwambiaje, nakupenda sana.
mimi pia nakupenda.
Nitafurahi. Maana yake unakuwa unakaa huko zaidi ya miezi hata mitatu, minne, mitano, nakuwa najisikia vibaya, unajua nakuwa naumia. James, unajua nakupenda. Nakupenda sana.
Wewe ndio mwanamke pekee ambaye nimegundua una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Na hakikisha nikirudi tunaenda kuishi wote.
Nimefurahi sana. Sijui nifanyaje, nimefurahi.
Nataka uwe mama wa familia yangu.
James, nakupenda.
Na mimi pia.
Nakupenda sana.
Mimi nakupenda.
Alice, naomba mihogo miwili.
Hivyo una matatizo gani siku hizi? Nikikutuma kitu cha dakika 1 unatumia dakika 5, nikikutuma kitu cha dakika 2 unatumia dakika 6. Una matatizo gani wewe? Mtoto mdogo unakuwa unajivutavuta kama mzee wa miaka 70 kwa ajili gani?
Dada, mimi na matatizo.
Haya matatizo gani hayo yanayokufanya uzeeke hivyo? Mtoto mdogo wewe unakuwa mzee hivyo unajivutavuta jamani kweli?
Na zaidi ya miezi miwili sasa sijaona siku zangu, alafu nakuwa najisikia vibaya, tumbo linaniuma, najisikia ni kichefuchefu, nasikia kulala.
Hujaona nini? Ndani ya miezi miwili hujaona nini wewe?
Sijaona siku zangu.
Ina maana una mimba wewe? Wewe mtoto una mimba? Hivi mbona unataka kumgombanisha na babako? Mimi nitamwambia nini? Kwanza babako mwenyewe alikuwa hataki kabisa ufanye kazi. Eh? Nimemlazimisha hivi uweze kufanya. Alikuwa anataka ukakatekate kwa viuno, nimekutatia nikuweke hapa nikusaidie tena unaniletea mimba. Hiyo mimba ya nani? Na nani alokuruhusu upate mimba katika umri huu?
Dada, ndio tatizo limetokea, naomba nisaidie sasa.
Nikusaidie kitu gani? Kupata ujauzito nikusaidie? Wewe unasaidiki kwa mtoto wewe?
Dada,
Hebu ningekufinya hata ningekutoboa macho haya.
tatizo ndio limetokea sasa, ndio nisaidiaje sasa?
Tatizo gani? Ukamtafuta alokupa ndo kusaidia. Mimi nikusaidia nini sasa hivi? Unakubeba mimba sasa hivi katika hali hii ngumu tuliokuwa nayo. Mimba ya nini wewe? Una haraka haraka ya nini wewe?
Hiyo miogo bado huko?
Hebu nenda kukahudumia, ningekufinya wewe. Yaani sio watoto wengine kwa nini msaidikike nyewe? Haraka huko, haraka changamka huko.
Njoo na sukari, njoo na sukari, njoo na sukari, njoo na sukari. Sukari hiyo chai haina sukari.
Analeta, msijali. Peleka huko baba.
Nilikuwa nikija pale anafanya biashara yake ya mgahawa wake. Nilikuwa nikija kunywa chai na nikiondoka. Nilipokuja mara kuja tena mama yako alikuwa sikumkuta. Nikaambiwa mama yako amekuwa Morogoro. Mama yako nilikuwa nikimpenda sana.
Samahani dada.
Ndio sema.
Nilikuwa naomba nikuulize, kuna mdada anauza mgahawa pale juu, yule dada mweupe hivi ana asili ya Kikongomani. Nilikuwa naomba kuuliza sababu nimefika pale mgahawani sikumkuta.
Aha, yule dada Alice.
Alice.
Afadhali umekuja nikupe story. Alikuwa malaya yule. Kuanzia kijiji cha huko huku kote kamaliza.
Alice.
Huyo huyo katimuliwa na kitumbo chake, bosi wake kachoka, kaona apeleke wapi ule mzigo? Apeleke wapi? Naye pale imita kwa ajili ya kazi. Kamfukuza.
Kafanya?
Kaenda huko eti aenda Morogoro kumtafuta huyo alompa hiyo mimba. Hata mwana wapi na kati kijiji kizima hiki kamaliza.
Unasema?
Kijiji kizima kamaliza, katimuliwa.
Unamjua vizuri yule mwenye mgahawa pale juu?
Namjua vizuri. Si Elisi unamuuliza ule mkongo? Eh, huyo huyo. Kakaangu, kwani hujatuona warembo kama sisi? Niangalie kuanzia chini mpaka juu. Au sifanani kuwa na wewe?
Hapana, sikuwa na maana hiyo.
Eh.
Samahani, na pale kwao sababu nimeenda sijamkuta dada yake wala sikumkuta baba yake. Kuna mazingira yananitatiza. Wako wapi?
Baba yake aliuawa, alipigwa na majambazi akafa. Dada yake chizi namuonaona tu mitaani. Anazunguka zunguka. Au wewe shida nyingine, msema basi nikusaidie.
Amna, asante, hapana. Mimi nilikuwa namfuatilia kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Huwa nikija pale mgawani nakula. Sasa nimeenda mgawani pale sikumkuta.
Watu wote walimshindwa. Wanaume kamaliza huyu mara huyu mara. Tukubali sisi. Mtu niangalie vizuri nilivyokuwa mzuri kuanzia chini mpaka juu. Utuoni?
Sikuwa na maana hiyo dada. Sema asante, nashukuru sana. Ngoja niende pale juu nikaongee na yule dada kidogo.
Haya, safari njema. Msiona wanawake wazuri mnakimbilia watu walioshindikana kijijini. Kwa heri, nenda.
Baba, umenifanya nimeteseka kwa muda mrefu sana. Umenifanya niteseke kama naishi kama mtumwa. Tazama, sikumjua baba, sikumjua mama mpaka leo.
Mwanangu, mimi sikuona nakutupa wewe. Eh? Wao sio na wasiwasi mwanangu. Eh bwana, mimi mama yako bado nilikuwa nampenda sana.
Inaniuma. Baba, uko unampenda mama.
Na mpaka na mama yako nilikuwa nampenda sana mwanangu. Tena nilikuwa nampenda sana. Lakini nilipokuja pale nikuta mama yako kashafukuzwa bai pale, nikamweka na Morogoro.
Kwa nini usingemfuata huko huko Morogoro aliko? Wakati unajua yuko Morogoro. Umenifanya naishi maisha magumu.
Usifanye hivyo mwanangu.
Baba.
Nyamaza. Mimi ndo baba yako. Najua ni mwanangu unaumia sana, lakini usichukulie hivyo. Wala sikutaka kukutana na mama yako mimi. Nilikuwa bado namuhitaji, namuhitaji, namuhitaji sana. Ila baada ya mimi kusafiri kwangu na hizi biashara zangu ndio nilipopotea na mama yako.
Baba, inaniuma sana. Na siamini kama ni wewe.
Mwanangu,
Siamini. Sijui unifanyie nini mpaka niamini. Kwa kweli siamini.
naomba uamini.
Hapana.
Mimi ndiyo baba yako.
Nimehangaika kwa muda mrefu sana.
Naomba mwanangu, ondoa mashaka, toa presha zako, tutakuwa pamoja. Na hii vitu vyako ulivyoniletea, na hakikisha hiyo kazi unaitaka kuipata mwanangu, utaipata lazima.